Ustawi wa jamii ni mchakato wa kujenga jamii ili istawi kwa kumsaidia mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla. Kazi kubwa katika ustawi wa jamii ni kujenga maadili, hasa ya vijana wetu. Suala la maadili linahitaji mikakati imara ya kuhakikisha hayaporomoki. Hii ndiyo maana Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'an Tukufu Tanzania mmekuwa mfano mwema kwa taasisi nyingine kwa kuweza kuwa na shule za ngazi mbalimbali zinazofundisha na kulea na hatimaye kutoa wataalamu mahiri wenye maadili bora na kuzalisha viongozi wazuri na raia wema katika nchi yetu. Mwaka jana katika ukumbi huu tulishuhudia mamia ya vijana wa Kitanzania waliohifadhi Qur'an tukufu huku wakiwa na shahada za fani tofauti. Mwaka huu tunashuhudia tena kazi kubwa mnayoifanya mikoani ya kulea vijana wetu na hata kuwahamasisha kushiriki mashindano ya kitaifa na haya ya kimataifa. Na kupongezeni sana kwa kazi hizo kubwa mnazoendelea kuzifanya. Mwenyezi Mungu akudumisheni katika mambo haya mema na akulipeni kila la heri. Ndugu Waislamu na ndugu washiriki, nachukua fursa hii kuwaomba wadau wengine kuziunga mkono juhudi hizi na kudhamini vijana hawa wanaoandaliwa kwa kuhifadhi Qur'ani huku wakiwa na fani mbalimbali za elimu ya secular. Kadhalika, napenda kuwapongeza sana washindi wa tuzo mbalimbali ambazo zitatolewa leo. Naamini tuzo hizo zitawaongezea washindi wetu hamasa ya kuzidi kuitumikia Qur'ani na kuendelea kuwa chachu ya maadili mema. Aidha, tuzo hizi zitatoa hamasa kwa wengine nao wajitahidi kufanya vizuri ili waweze kufikia vigezo vya kupata tuzo. Ndugu washiriki, niwaombe nyote mliohudhuria hapa kupitia mkusanyiko huu mtukufu uliojaa waja wema, muendelee kuiombea nchi yetu idumu katika amani tulikuwa nayo. Namalizia hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tukufu Tanzania kwa kunialika kuja kushirikiana na Waislamu wenzangu katika hafla hii ya kilele cha tuzo za kimataifa za Qur'ani tukufu kwa mwaka huu wa 2024.
Inatambulika na mikoa yote, na kwamba mikoa sasa inafanya maandalizi yake ili kupeleka washindi kwenye mashindano ya kitaifa yanayosimamiwa na Mama Sululu Foundation. Jambo hili linapelekea vijana wengi kwenye madrasa, ngazi za vijiji, kata, wilaya kujiandaa na kushiriki mashindano ya kimkoa kwenye mkoa wao, wakijua kwamba wanakwenda pia kwenye ngazi ya kitaifa inayoongozwa na Sululu Foundation ili na wao waweze kushindana na hatimaye kuthibitisha uwezo wao. Baada ya ngazi ya kitaifa, tunafurahi kuona mwendelezo wa mashindano ya bara la Afrika ambayo pia yenyewe inasimamiwa na taasisi ya Al Hikma chini ya Alhaj Sharif pamoja na Alhaj Kishki. Na mashindano haya yameimarika na tumeendelea kuona washiriki kutoka bara lote la Afrika wakija Tanzania kushiriki kwenye mashindano hayo. Baada ya mashindano haya ya ngazi ya Afrika, ngazi tulionayo leo ni ya kimataifa. Sasa mtaona mtiririko huu unavyokwenda. Inasaidia pia vijana nao kujipanga vizuri kushindana, kila mmoja akitaka pia afike kimataifa. Jambo hili ni jema na ndio kwa sababu nalipongeza, lakini nataka niwaambie limeturahisishia na sisi huku serikalini kushiriki kiitifaki.
Tuwaangalie hawa watoto wetu ambao wamehifadhi Qur'ani, tusiwaachie, tutafute namna ya kuwaweka vizuri ili tuwe na akiba njema. Tusiwahifadhishe Qur'ani kisha tukawatupa. Maana yake itakuwa ni sawa na mtu anayejenga nyumba. Kujenga nyumba si tatizo, kuitunza nyumba ndio kazi.
Sasa kuwa na watoto waliohifadhi Qur'ani sio tatizo. Tatizo ni kuwalindalinda namna gani mpaka wasituponyoke, kwa sababu ushajitokeza sasa hivi watoto waliohifadhishwa Qur'ani tunawaamini, tunawakubali, tunawapenda, lakini ndio hao hao wanaotutoroka wakatuponyoka, kisha wakaenda katika sehemu nyingine ambayo iliyokuwa sio nzuri. Lakini kosa hili sio kosa la watoto, ni kosa letu sisi. Hatukutengeneza utaratibu wa kuweza kuwatunza, kuwalinda na kuwatengenezea njia ambayo itawafanya waweze kushughulika na Qur'ani na baadaye sisi tukafaidika na wao. Pia mashekhe na walimu wa madaris mbalimbali kwamba kazi iliyobakia kwetu sisi kwa sasa, tuwahifadhisheni watoto Qur'ani. Mwenyekiti hapa Shekhe Athman Ali Kaporo amezungumza katika kule kuzunguka kwao, wamekuta kuna Qur'ani inasomwa inakaribia mbingu kupasuka. Kwa hiyo Qur'ani walioikuta huko. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuzingatii sana kuangalia namna gani ya kufikisha usomaji huu ambao tunautaka na namna ya kuwafanya watoto waweze kuhifadhi. Mimi ningetoa neno kwa walimu wa madarisi kwamba iwe basi angalau madarasa zetu zote kuwe na kipindi cha kuhifadhisha. Madarasa zetu zote kiwe na kipindi cha kuhifadhisha. Hata kama tunasomesha ilmu kiasi gani, tunasomesha vitu gani kiasi gani, kama hii tahfidhul Qur'ani tumeiacha, tutapitwa na mambo mengi sana. Tatu, niwakumbushe kwamba katika jumla ya mambo ambayo yameiamsha nchi, yamesimamisha na kupeperusha bendera ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Qur'an. Vijana wetu waliosoma Qur'ani ambao wamekwenda nje kule kwenye mashindano wamesababisha Tanzania kujulikana kwa kazi iliyofanywa na hawa kina Shekhe Athmani Ali Kaporo, kina Shekhe Al-Ahdali, Shekhe Kishki, kina Mama Aisha Sururu pamoja na wengine wote wenye kufanya kazi hii, wametufanyia kazi nzuri iliyosababisha leo Tanzania inajulikana mahala popote.
Tumeona vijana wakifanya Qur'ani. Sisi mara nyingi huwa tunapenda kusema hivi, kwa nini tunafanya vitu hivi? Mara nyingi tunasema hivi, lengo letu ni nini kufanya jambo hili? Lengo letu ni kuona namna gani tunastawisha jamii yetu kwa kupitia Qur'ani tukufu, na alhamdulillah jamii inastawi. Wote ni mashahidi Qur'ani namna gani jinsi inavyokuja kidogo kidogo katika mwendo wake. Leo tulikuwa na mshiriki wa Tanzania Bara. Huyu mshiriki aliyoshiriki Tanzania Bara, kuna mchakato mkubwa ulipita. Sisi tuna mashindano yetu. Kuna mashindano ya kitaifa yanayosimamiwa na mama yetu Bi Aisha Sururu. Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani, kwa kuelewa malengo ya kazi hii, tunashirikiana na tumeshirikiana vizuri sana kuweza kumtafuta huyu mshiriki huyu. Tulitembea Tanzania nzima. Tanzania nzima tulitembea. Toka mwezi wa Rajab tulikuwa tunapita mkoa kwa mkoa tukitafuta washiriki watakaokuja kushiriki katika mashindano haya kwa kupitia katika mashindano ya kitaifa ya Bi Aisha Sururu. Baada ya kupata mikoa, tukaja katika mashindano ya kanda. Tuligawa kanda 6. Washindi wale wote ndio walikusanywa wakaja kushindana hapa mashindano ya kitaifa yaliyosimamiwa na mama yetu Bi Aisha Sururu, yakatoa mshindi wa kwanza. Yule mshindi ndio ambaye aliyekuwa ameingia katika mashindano yetu haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna mengi tuliojisoma. Tumesoma mengi sana katika msafara wetu. Katika msafara wetu tumegundua Qur'ani ipo katika baadhi ya maeneo na maeneo mengine haipo. Tumefika katika baadhi ya mikoa hakuna mtu wa kuweza kushiriki katika mashindano. Hii Tanzania hii, huu wakati tuliokuwa nao na huu mwamko mnaouona wa Qur'ani, hakuna kabisa. Mkoa hakuna mtu kabisa. Amjaze kheri kabisa Shekhe wetu Abubakar ibn Zuberi, mlezi wetu, yeye kwa kuona alichokuwa na kijua yeye, kwa sababu yeye ana ilmu kuliko sisi, alinibebesha jukumu la kushika idara ya Qur'ani katika Baraza Kuu. Kupitia mwamvuli ule ulifanikisha sana ziara hii ambayo tulikuwa nayo. BAKWATA ina mtandao kutoka katika msikiti, unakuja katika kata, unakuja katika wilaya, unakuja katika mkoa, mpaka unakuja katika taifa. Kuna mambo mazito ndugu zanguni. Tukihudhuria katika misabaka kama hii, lazima tuwe na afkari ya kuangalia hii jamii yetu iko wapi na Qur'ani. Tunafurahi alhamdulillah, mwaka huu tumeanzisha kundi la watoto wadogo hao, lakini katika mzunguko wetu wote Tanzania nzima tumekosa kupata kijana mdogo wa umri wa miaka 10 aliyohifadhi Qur'ani. Ni changamoto. Unakwenda katika maeneo mengine unakuta mazingira magumu kabisa, na lazima mazingira yawe magumu. Nyinyi mnajua walimu wa Qur'ani wanaishi vipi, mnajua hawana baba, hawana mama, hawana mlezi. Watu wanafanya kazi kwa juhudi zao. Sasa niombe tu kwa heshima na taadhima, ndugu zanguni, hebu tuwe pamoja katika hili jambo. Katika membari hii, katika ukumbi huu, leo hii toka miaka 30 ile, leo hii ni mara ya 10, Mheshimiwa mgeni rasmi. Hii leo ili nalolitamka hapa ni mara ya 10, Mwenyezi Mungu ajaliwafikishe. Vijana wa Kiislamu hawana wa Qur'ani hawana pa kukimbilia, hawana wa kuwalipa mishahara. Wazazi ndio nyinyi mnajua namna gani ile shilingi 10,000 au 20,000 ya ada unavyohangaika nayo kuitoa. Bainama upande wa sekula kule mwepesi tu, tuition tu unaweza ukalipa milioni laki tuition tu, lakini katika Qur'ani hakuna.